Rose pia aseme awache kunitumia. Hi Monos. Ule ni Jacqueline pia kama kuna issue na Diana Rose aseme.
Usiponitaja wewe usikiangi Madiaba. Usiponitajanga Madiaba usikiangi uko sawa. Mimi nina kukeep in prayers, sasa uko na mgonjwa hospitali na kukeep in prayers, lakini wewe unanitaja.
Nilikutaja lini?
Sina hapa unanichamba, badala sasa uweke maombi uko na mtu mgonjwa hospitali.
Wanakudanganya. Tena mimi wamenigonganisha na Diana Rose sahi.
Wamekwambia Diana Rose alikuchamba.
Yeah.
Hey, na ukarespond haraka haraka.
Na mimi nikarespond, Diana Rose akanipigia akilia.
Umemtusi.
Ah, sijamtusi, nimesema tu nitamfanya naye ngono.
Oh, wewe unaingilia kwa comment section hawataki peace.
Ukaje?
Niko poa, mnaona Mungu amekunini hujarudi.
Mimi sijarudi, narudi on Thursday. Mjana nataka kufanya sister yangu afaa afanye nini? Apelekwe nini Eldoret. So
Ah, ile hospitali ya nini yenye inakuanga Eldoret.
bado tunashughulikia.
Oh.
Ukaje?
We uoni niko sawa. We uko aje? Si we uko Kisumu.
Niko kwetu Homa Bay.
Ha? Sisi ulikuwa umeenda kimbelembele huko kwa nini?
Niko Homa Bay.
Kwa event.
Wacha nikwambie, that was the very stupid thing I never did in my life.
Na hata wewe kuangi kwa vitu kama hizo, this time what happened?
Natoka Aki, you know rafiki yangu ni I was thinking it's a big event. Kumbe ni night club.
Hukujua ni night club.
Sikujua mpaka Marylinda na Rafa vile walisona manguo. Wanafikiria kuna event kubwa. Wakasona manguo Marylinda na Rafa. Aki poleni Marylinda na Rafa. Unaona vile nguo luku Marylinda na Rafa, alafu Dora anatupeleka kwa nyumba fulani hapo, tunaenda kukula. Dina nyama peke yake ni mbili.
Ndiye amelipia.
Na jana tungekuwa na so tatu ningenunua. Ah.
Na hiyo event ulikuwa ukitaka kuenda unalipa kama how much? Unapea Don how much?
Wacha nikwambie. Don't collect a lot of money for event. So mimi kufika Kisumu, I didn't come because of the event ya Don. Mimi nilikuja shughuli zangu. So nimeona juu niko around, wacha nifike kwa event. Umesikia? So sikuingia jioni ikafika. Mimi nilikuja na huku kwetu, si ndio? Mimi nikaenda. Usiku ikafika. We Don ametupeleka kwa hoteli fulani hapo. Nyama mbili, unaona ugali kama hii yangu, katikati ya hiyo ugali. Don kupeleka hapo tukakula. Chakula yenyewe haitoshi.
Uko na nani hapo tena?
Hata mingi niligwara gari kwa hiyo gate ya hiyo hoteli. Gate ni ndogo. So don't collect pesa from the people and even the entrance haikuwa. Don Gray alitupostia kama kuna wanatengeneza VIP. Tukifika pale si tulikuwa tunapanga viti ya sisi kukaa. That was night club. I'm very disappointed and people should not take advantage of our supporters. That was wrong, Don. I want to tell you kweli. Don Gray, mimi najua niko na mambo, niko na shida sahi, but I want to tell you, Don Gray, that was wrong. Number one, kama ni chenye ulifanya maana pale kutununulia ile dina, na ile dina hata ifiki 5K. That's number one. Before Nyakwar, before hii game, before hii mambo ifanyike, nilikuwa pilka pilka nilisikia Don na hiyo pesa walikuwa wanakaa na wanawake tofauti. Akipewa hiyo pesa. I'm very disappointed with our fellow Luos. Why, guys? Why?
Why you are saying you are organizing the Luo TikTok event and you are organizing nightclub? There was no decorum. There was not anything. By them, I are very disappointed. I Linda Narafa is a content creator, not a content. There's a new musician they are coming up. So they like to solve vitu kama hizo. When Merlinda wali waste pesa ya ndege, alafu unamuita night club. Are you mad? Guys, I want to talk. Mimi nilionea Merlinda na Rafa guy. Na vile Merlinda anatap kila siku. Anakata ndege yeye na mtoto wake, anakuja anafikiria anaenda kuperform. At least angae because Merlinda na Rafa is just trying to build their brand.
Anafaa.
Unaelewa? Hiyo ya music. I feel sorry for her, by the way. Don, what you did is not good. Don Gray, me, I want to tell you, as a friend, people will never trust you next time. That was wrong and that is not good. That was a nightclub. Do you know Don alisema VIP? Don alisema VIP ni pesa ngapi? 1000. Regular 500. The nightclub ya hiyo club, so anakuwa anaita event, there was no entrance. There was no entrance. Watu walikuwa wanaingia tu. When we ingia, the Don niliona amepost kwa status yake kama wanatengeneza place kama VIP na 10 10. Watu wako na namba ya Don, tumuliona. When we reached there, sijui kitu aliokota wapi. Hiyo kitu haikuwa. Tukiingia pale, imagine I was very disappointed mpaka nikaona nikae na huko nyuma. Don anatukaribisha na wale wasichana wanapelekaka mzinga kwa meza. I'm above that. That was it. How can you call ladies wamevaa half naked ati kutusindikiza na hizo mataa zinawaka? Kwani tulikuwa mzinga? Kweli Jacqueline unani? Nyakwar. Usaona wale wanabebaga mzinga ukiletewa kwa meza, ukinunua kitu expensive.
Eh.
Sindikiza hivi na wale wasichana wamevaa half naked. Wakibeba hizo walitusindikiza. Si at least mimi niliingia watu wananisangilia.
Basi hiyo haikukuwa event.
Si ameingia hapo na
Hiyo si ilikuwa kwa mlikuwa mna promote club ya mtu.
it was nice club, guys. Mimi wacha nikwambie I'm very disappointed. Na mimi siendagi vitu kama hii. I don't know vile nilikanyaga huko.
Si unaona Mwiti hawezi enda vitu kaa hizo. Mwiti hawezi enda.
Aliniambia mtu ataenda. That was, wacha nikwambie what was the problem. Don alikuwa anataka kina Mwiti wauze ticket wamkatie ndege. Mwiti was demanding for aeroplane money. When Andabeta pia was expecting watatumua pesa. So this is what happened. Don watu walimpea pesa mapema. Akafanya nao ngono yote.
Ngono.
So Don was just, yeah, alipata zile wasichana wa Kisumu wananuka mbuzi. Yaani hao watu wananuka mbuzi, wananuka beberu. Yaani msichana amekaa kando yake ananuka beberu. You guys fix your life, man.
Wasichana wa Kisumu wananuka nini?
Beberu. Yaani mbuzi. Aga, I think aga ndio wako nao, sijui wanaogaga, wanauzaga aga poa. Hawauzi aga poa. Hawa watu wananuka beberu. Haya. Hii takataka anakuja kusema mimi nilifanya mnyanduzi kwa gari. Nyakwar mahali gari yangu ilipakiwa hata mtu hawezi mpata mnyanduzi. Nyakwar mimi si fan ya club. When I reached Kisumu, kuna hii rafiki yangu amekaa friend yangu for long anaitwa Second Chance. Mimi nilienda nikamchukua nikakuja naye because ni mtu naheshimu, nilikuwa nasema nimgoje, sikuwa nataka mtu mjua watu, ningejua watu watateka watu nilijua watu wasiponiona naye watatake advantage of her. Mimi nikakaa nikalinda Second Chance mpaka so I was tired, mtu nimezoea club.
Yes.
So nikaenda kupumzika kwa gari.
We nashangaa watu wanasema na nyanduana kwa gari. Na gari yangu ilipakia kwa mlango hivi, mahali kuna taya hata huwezi nyanduana. So some people, some takataka wamekosa tu content. Umoja kuna hii takataka inadanganya hizi ng'ombe. Kuna kitu inamdanganya ati amekuwa T master. My friend, I used to be a T master. Wewe zako ni takataka na wivu zingine za upusi. Gari ya 250. Mtu bana anataka anaendesha gari ya 250. So guys,
Takufuata.
mimi this is what I want to say. Downgrade, that was very disappointed, and I was with that was sit, and next time they'll never do that. That was not nice. Number two, Downgrade is using Cindy influencer. Mja Cindy ndo Downgrade alikatia Cindy ndege.
Don Gray alikuwa anakatia watu ndege.
Alafu wanaume gani ati wanaume huyu Don Gray na Isuku ni mnyanduzi. Mnyanduzi ya nyuma. Unajua na Isuku Don Gray. Wenya kwa wanaume gani pia yake anakuwa wanaume? Wanaishi nao nyumba moja. Nataka
Hatukusikii. Ati?
nasema Downgrade pia, umejua downgrade pia yake ni wanaume wanaishi nao nyumba moja. Na wana mabibi. Eh? Jennifer, mute au utoke hapo unatupigia kelele. Nyumba ya giza. Mute au utoke hapa. Nyumba iwake, biashara iwake. Unakuja hapo na kofia imekaa kibanda ya mchicha.
Wachana na bebi wangu pole pole. Wewe Jennifer una network wewe.
Ya, bora kofia yake imekaa kibanda ya mchicha, anatupigia kelele hapa.
Hata wewe nasikia ulienda.
Eh?
Una network. Ati Don Gray kasa ngoti more.
Don Gray, we wanaume gani pia yake anakuwa wanaume wenzake? Ha? Nyakwa.
Ati anafanya nini PA wake Malisafi?
Wanaume gani pia anakuwa wanaume wenzake? Umoja
OPA wa Don Gray ni mwanaume mwenzake.
wanaume wenzake wanaishi nao nyumba moja. Tike Don Gray siku moja agonjeke bahati mbaya aende apime mkundu. Na wanaume pia yake ni wanaume. Pia Don Gray ni wanaume. Alafu Kolo alienda Kisumu akisota, alafu anaenda ameweka bibi yake kupika kwa Airbnb ndani.
Thank you love.
How can you carry your wife ukisota alafu enda kwa bibi yake anakupikia kwa Airbnb? Ha?
Lakini Don amepata pesa, si ndio?
Ya, pesa raha amepata. Alafu insurance ya watu ile expire. Kumbe tunakataka insurance ya 1 month.
Ya nani? Gari ili expire.
Insurance ili expire, mtu hawezi enda. Mimi nataka bwana huyu mtu hataki kuenda na ni epa epa. Kumbe insurance imeisha.
Kwani insurance ya gari inakuanga expensive Malisafi?
Si mtu akata insurance ya 1 year. Kumbe watu wanakataka insurance ya 1 month huku.
Kuna kwanga na ya 1 month.
Na mimi yangu ya 1 year.
Sasa yani alikata ya 1 month ikaisha.
Wacha nikwambie. Insurance ilikuwa naisha, ilikuwa lini? Juzi saa 6. So jamaa ametoka Kisumu. Ikifika Ahero insurance ime expire hapo. So mja hizi pita. Insurance.
Jamaa mane kolo.
Mr. Kumenson. Nikimenson kucharaza charaza leo.
Ngoja mimi insurance yangu huwezi kata for one month. I don't know why. Lazima ikuwe for one year.
But insurance zote za gari zinakuanga for one year.
Lakini sasa gari imenunuliwa juzi, insurance ina expire aje?
Si bado iko kwa probation.
Wow.
Mali safi. Mali safi, ambia watu wa nini wawache mambo mingi, watafute pesa, wafungue kazi, waache kimbelembele mob.
Ngoja nikwambie.
Juu inaenda kulamba watu hapa mbele.
Hapa ni mbele na
Nyakware, sinasikia pia Malisafi alidinya demu huko.
Yaani nilisikia hata mimi.
kwani nilidinya na mboro yako takataka. Kuna mboro yako imepotea, nilichukua ya ile bwana yako. Nilichukua ya King Master. Wewe katurudinyana na King Master tuliongea.
Uliniona?
Ulidinywa nyuma ya gari kwa giza.
Kwani Jenny huwa ana date King Master ama unapiga tu mdomo?
Mbona wewe ukitajua mambo za wanawake wangu na kasira?
Walevi.
Kwani unadinyangwa mkundu?
Malisafi, Jenny ana dating King Master.
Kwani wewe ni wa mkundu?
Mliwekelewa nyuma ya gari kwa kando ya barabara huyu Jennifer. Si King Master alimdinya.
Hata kuna picha nimeona ina trend umepigwa ukikisi demu usiku huko.
Nilikuwa napea nini?
Na si ukule polepole kama mtu ako na meno.
Nilikuwa nampea mnyanduzi. Kadot ilimtekenya mpaka asikie. Kwani ilikuwa kinembe yako? Jennifer, ilikuwa kinembe yako. Hiyo kinembe yako ilioza last year. Hata sasa King Master anaikula aje.
Na hiyo mbore yako kadot, na hiyo mbore yako kadot nashangaa nani anaiuanga anaikula.
Naweza kutekenya mpaka ume na kichwa. Jaribu. Why? Usidharau size ya mwiko. Usidharau size ya mwiko. Ugali itaiva. Naweza kutekenya kona kona mpaka usangae. Kwa hiyo septic umebeba katikati ya mguu yako. Naweza kutekenya na hiyo kadot na hiyo kwa hiyo septic yako mpaka usangae.
Ati na hiyo septic. Sikia venye mambo yako.
Amebeba septic hapo.
Ati Jennifer uko na septic. Mambo lax.
Septic tank.
Ati niko na septic.
Amesema
Septic tank.
ati uko na septic katikati ya mguu.
Leo niko na watu wa Amerika, siongei vibaya.
Hata tampu haishiki. Jennifer akiweka tampu inaanguka. Septic imekaa. Unajua nini kinembe ya Jennifer nini tampu haishiki?
Tambu mimi siwangi tambu.
Tambu ni nini?
Hujui tampu wewe?
Siwekangi hizo vitu mimi kwa kuma yangu.
Wewe unatumiaga pampers.
Tambu ni nini mali safi?
Yaani unatumiaga pampers wewe kwa.
Zinatumia pads.
Au wenyewe ndio huwa unachuna mattress.
Sinyeshangi, sinyeshangi.
Lakini nilikuwa nawaambia juzi wazungu, umejua nasikia nini? Na kwa umejua hii bleaching nasikia mwili iko na wasomi mwili iko na layer tatu. Nasikia hii bleach imetoa layer yetu yote, imebaki layer ya mwisho. Umejua ukipita hapo ni damu. So be careful.
Oh.
Layer inakuanga tatu. So vile mna bleach inaona mnafika kwa damu.
Oh.
Mna brighten sana jameni. Amala alikuwa anataka kuwaua. Unaona vile uko karibu kufika kwa damu. Mtu anaona. Jennifer ako wapi? Jennifer ako wapi? Kuna mtu ya majuu Jennifer aliendea hapo. Game ya Godababu ilienda aje?
Si ndio ule kwa dabafu pale.
Anakanga aje?
Si ndio kwa dabafu, muone hapo kwa Jenny.
Mom, ako huko. Mbona hujaenda?
Leo mimi ndio nilikuwa kazi.
Tembea tembea tu. Yaani kila mtu mpaka mtu broke.
Mimi maneno yenu ya Jennifer mimi siingilii. Hii ni mabeste.
Baba ameenda, God Above amekuja Kenya.
Si ndio huyo umemwona akimulika.
Akwaje?
Muda babu unataka kuja Kenya, hiyo ni pesa wewe.
Nasikia matako yake imetozana matako ya the Don, the King. Alafu amependa kinyasa.
Malisafi wewe unapenda shida.
Matako ya nani? God Above. Unajiita God Above na unameet Jennifer. Imagine sanga unaitwa God Above na unameet watu wa nyumba ya giza. Biashara iwake, nini wake.
Ulikuwa taka kuja kudinya mkundu au?
Huh?
Candy, thank you.
Unasema Jennifer?
Mimi mgonjwa.
Ulikuwa taka kuja kumita ama?
Nebetadije mkundu kuliko kuingia kwa hiyo septic yako.
Na basi aezie si wa hiyo kanisa.
Alafu kuingia kwa hiyo septic umebeba.
Si unaona nimekuja mpaka kwake.
Hapo hakuna unaona anauliza. Unaona anauliza. Sasa imebidi mgonjwa.
Tucheze. Ni kwa tucheze.
Si bado nakula.
Nini? Nani? Nani? Anaitwa nani? Second chance uko hapa. Kesho tuende, kesho nipeleke Kisii. Second chance. Lakini lazima ni IT.
Second chance yako Kenya.
Ni best yangu sana.
Mm.
Ya, ni best yangu, ni second chance ni best yangu toka nitoke, eh?
Msalimie. Msalimie.
Ako Kenya, ni mimi ndo nampigiza maraundi, namwambia nini ni mbaya, simiti ni nyumba ya giza. By the way, Jennifer, ile nyumba mleta ya giza ilikuwa na mlango.
Mm. Ah, ikukuwa na tulingana dirisha.
Mtu mmoja hizo nyumba za giza watu wanaingiaga na wacha watu wanaingia na mkundu.
Na dirisha. Hainanga mlango.
Isile nyumba za giza watu wanaingiaga na mkundu hivi.
Yeah.
Huwezi ingia na mbele.
Tulingana mkundu.
Where was everything? Hebu tuambie experience.
Everything was verified.
Eh?
Nimeambiwa ni disconnect Jennifer.
Ngoja ni mdisconnect hata mimi. Wame disconnect yote. Ni ng'ombe hizo nyumba za giza. Kwani wamesuspendiwa hizo vigiza?
Malisafi uko na kwanga na ufala.
Ninasema kuingia pale, how was the experience pale kwa nyumba ya giza?
Si tuliingia na dirisha, hakuna mlango, tuliingia kwa dirisha.
Hebu tuambie. Nasikia watu waingiagi nao. Inaingia kinembe kiangalia nyuma, matako kiangalia inanyama.
Ah, no, hata si hivyo, inatakikana clitoris inatoka nyuma ya mkundu. So lazima ukuwe uchi upande wa matako because unataka blessing ya mboro na kuma. So clitoris unainama hadi waone hiyo kitu imesaka mboro. Yeah.
Okay. Okay.
Nyumba ya giza si rahisi, usiende Malisafi. Mm. Ulikuwa unataka kuenda.
Mimi siwezi enda nyumba za vitu kama hizo. Hata wewe nyinyi mlidanganywa tu.
Sisi yetu ilikuwa tu ni kukoniwa.
What the reason why Jennifer may meet God above?
Ha?
What the reason why Jennifer may meet God above?
Mtu wa Amerika hata mimi nikiona ni kama nimeona Yesu. What is the reason why you meet? You meet nani? Huo mrembo umesema kupeleka Kisii.
Nasikia ni nyumba ya giza ndio maana Jennifer may meet God above. Juu Jennifer mlikuwa nyumba ya giza. Ingekuwa ingi.
So nyumba ya giza yetu inatuweka to meet watu.
Na nikuulize. Hao wasichana wako wadogo wako TikTok.
Mm. Mm.
Mbona God Above ameendea mtu ako na 72 years?
Wacha nikwambie, nani amekwambia ukiwa msichana mdogo uko na sweet pussy? Nani amekwambia ukiwa msichana mdogo, wasichana wadogo wanaume wanawashuku juu wana date a lot of men. Hao wenye unaona ni majusa ndio watamu we kijana. All over age. Wachana watoto wenye watakupatia depression. Siku hizi watu wana date wa mama, si watoto. Umesikia? Wasichana wadogo, hao wasichana wadogo mbona waendi kuchukua wanaume airport? Mbona waendangi?
Nilisikia kuma ya Jennifer ilikuwa na shida kitambo.
Hakuna kuma yenye na shida. Hata yangu hapa mali imekaa imeenda hii. Ili charaso hadi imeenda komba. Hakuna mzuri. Na kama yako nakwanga na paka mzuri kwa underwear. Kila mtu ana make yake kuwe tu kitu unique, lakini yote ni mbaya.
Oh.
Eh.
Ameenda Jennifer.
Si yako huko hiyo kitu ameshika ameangushwa.
Oh, ameangusa. Baadaye angusa juu ya nini?
Hiyo kitu ameshika kwa mkono.
God Above alipata coins ngapi?
Kwani alikuwa na game?
Si alikuwa na match, na alikuwa na birthday juzi.
Jana.
Birthday ama game.
Kwa birthday juzi Jennifer sijui alimtumia nini.
Sikukuwa najua by the way, nilikuwa sisikii poa.
Bye. Kwani Jennifer alikucut off? Mbona mko friends siku hizi?
Hey.
Usaka vile
Imesemekana 520K. No, you do half a million.
that was nice.
Yeah, half a million. Ati Jennifer alifanya nini?
Jennifer
Alini cut off.
alikucut off.
Siku hizi hatuongei na yeye.
Jennifer mwenyewe.
Tulishaachana na mimi story ya Jennifer mistaki, tulishawachana. Hata tuongeleshanangi Malisafi. Malisafi mimi siku hizi niko tu peke yangu, mimi tu naamka naenda kazi narudi. Story na Jennifer sauti kubwa sitaki huyo ajosa.
Mtu siku hizi wako funny. Huwezi kaa live ukikosa mtu hivi wanakuambia nini? Guys, hebu tunyorose leo nyakwa.
Wewe uninyoroshe tu mimi si shida. Mimi Malisafi wacha nikwambie. Hakuna haja nikuwe na Jennifer na niko tu na depression. Jennifer nikikuwa na yeye kazi yetu ni kulala tu nje. Mimi huyu msichana si alafu anaongea kama mbaba. Eh? Ukitembea na yeye watu wanaona tu ni kama eh?
Hakuna sauti. Hakuna sauti.
Ananyonya nini paka.
Guys, triple, triple.
Simtaki.
Hebu mtu anitumie lion.
Simtaki.
Triple, triple. Mtu anitumie lion, triple.
Triple. Guys, roses.
Triple.
Roses.
Triple.
Roses. Malisafi wewe umeanza game leo mapema. Je, wewe unaingianga game late? Kendra sasa. Kendra nitumie manigan moja baby.
Mbona kenda mgani?
Big Daddy umetulia. Hi Shiru.
Big Daddy Big Daddy siku hizi.
Hey.
Isi alirudi kwake. Big Daddy mmoja hawezi fanya kazi. Huwa anauma within one month aliacha kazi kama tano.
Kwa nini? Unafanya kazi?
Ya hawezi, alisasa ya kuwekwa. Mmoja Alocha alimkata off kabisa. Hata haendi kuona mtoto wake.
Ah.
Alocha alikata Big Daddy off kabisa. Alocha alipata wanaume wengine anampea mnyanduzi.
Iriambo.
Wewe unasema nini?
Ah.
Yeah.
Ah.
Guys, 9 roses, 9 roses. 9 roses, 9 roses.
Boom! Bigi kanyaga.
Everyone roses, guys.
Kanyaga uburukeni.
Kendra, thank you so much. Everyone send roses. Everyone. Chun, Chun mom, thank you so much. Guys, roses, everyone.
Bigi kanyaga.
Queen of the sky now.
10 roses, guys, 9. 9 roses.
Queen of the sky. Guys, 9 roses, everyone rose.
Everybody, one rose, one rose. One rose, one rose, one rose.
Guys, rose, rose. Watu watatu.
One rose, thank you.